Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe kitu kitakachokusaidia kwenye safari yako ya maisha ya hapa duniani. Ndoto, tunaenda kuangalia ndoto kuu 10 ambazo zinaonyesha neema ya Mungu maishani mwako. Ukiona ndoto hizi 10, jua Mungu amekuneemesha na atakubariki na atakufanya mtu wa tofauti. Kusoma kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 15, anakuambia hivi kwamba maana neema ya Mungu imedhihirishwa kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Neema hiyo yatufunza kuachana na uovu wote na tamaa za kidunia, tuwe na kiasi, tuishi maisha adili na ya kumcha Mungu katika ulimwengu huu wa sasa, tukiwa tunangojea siku ile ya heri tunayoitumainia, wakati utakapotokea utukufu wa Mungu mkuu na wokovu wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba Mungu anapokuwa anakutamkia neema, anataka kukubariki, anakuwa anahitaji maisha yako na maandalio ya moyo wako yawe ni masafi, yawe ni mazuri. Ndio maana maandiko yanasema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Mungu. Ndoto hizi usizipuuze. Ndoto ya kwanza, unashangaa unaona mtu mweupe. Kuona mtu mweupe ndotoni ni ishara ya baraka, ishara ya kutimiziwa fursa yako uliyokuwa unahitaji, lakini pia ishara ya kupata mwanzo mpya, ishara ya kupata neema, lakini pia ishara ya kupata connection, ni pia ni ishara ya kuunganishwa, lakini pia ni ishara ya baraka za Mungu na mambo mazuri kuanza kukuandama. Ndoto ya pili ni ndoto unashangaa unaona watu maarufu au wasanii wakubwa. Hiyo ni ishara ya baraka za kuzidishwa, kuongezwa, lakini pia inaonyesha ishara kwamba nyota ya maisha yako ni kubwa. Ina maana Mungu atakutanisha na watu wakuu. Ndio maana ukifuatilia kitabu kitakatifu Biblia inaonyesha kwamba Mungu atakukutanisha na watu wakuu. Hapo ndipo Mungu anapokuwa anakubariki. Lakini tatu, ndoto unaona familia ya kitajiri au familia ya kifalme. Unapokuwa unaona familia za kitajiri au familia za kifalme ndotoni, ina maana Mungu anaandaa baraka za kuja kukutana na watu maarufu, lakini pia watu muhimu kwenye maisha ambao watafanya historia ya maisha yako ibadilike. Lakini pia Mungu anakuwa anakuonesha kwamba sio muda mrefu na wewe utapanda, utakuwa mtu mkuu na maisha yako yatakuwa ya kupendeza. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unashangaa unanunua Biblia mpya. Kununua Biblia mpya ni kupata nguvu mpya ya kiroho, lakini pia ni ishara ya kuacha maisha ya dhambi, lakini pia ni ishara ya kumtukuza Mungu, lakini pia ishara ya kumtumainia Mungu, lakini pia ishara ya kuanza kuwa serious na kazi ya Mungu. Lakini ndoto ya tano ni ndoto unashangaa mti wenye matunda mazuri. Mti wenye matunda mazuri ina maana ni ishara ya baraka na mafanikio. Ndio maana unashangaa Yesu alipouona mti hauna matunda akaulaani mtini ule ukakauka siku hiyo hiyo. Kwa hiyo kumbe Mungu anakuwa anahitaji mti unaozaa. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mti usiozaa matunda Baba wa mbinguni ataukata na kuutupa motoni. Sasa hii inakufundisha nini? Kwamba unapoona mti wenye matunda ina maana ni mti wenye baraka, neema, lakini pia Mungu anataka kukustawisha na kukuzidisha. Lakini ndoto ya sita ni ndoto ya baby shower. Ushawahi kile kidude cha watoto wanachoogea? Ina maana ni ishara ya baraka ya mtoto kama hujapata mtoto, lakini pia ni ishara ya ondoleo la dhambi, lakini pia ni ishara ya baraka. Mtoto ni baraka, ndio maana maandiko yanasema kuweni watoto wadogo. Kwa hiyo Mungu anakuwa anahitaji urudi kuishi maisha yasiyo na dhambi, lakini pia ujitakase ili Mungu akakuokoe. Lakini ndoto ya saba ni ndoto unashangaa unadeki sebule au nyumba. Kudeki ni ishara ya kuondoa dhambi, kuondoa uchafu, kutakasika, kuondoa tatizo Lakini pia kulishinda jaribu. Ndoto ya nane ni ndoto upo kwenye gari au boti na familia yako. Kuota upo kwenye gari na familia yako ina maana ni ishara ya furaha, ishara ya mwendelezo, ishara ya kupiga hatua, lakini pia ni ishara ya maelewano kwenye mahusiano, lakini pia ni ishara kwamba nyote mna ndoto moja ya kufanikiwa na kuwa watu wakuu hapa duniani. Tisa ni ndoto umempata mtoto aliyepotea. Kuota unampata mtoto aliyepotea, mtoto ni ishara ya baraka, neema, mafanikio, utajiri, kustawi, lakini pia ni ishara ya furaha na amani. Kwa hiyo unapoota mtoto amepatikana aliyekuwa amepotea, ina maana ile baraka yako, yale mafanikio yako, ile amani yako, lakini pia yale matunda kwenye maisha yako, ina maana ile hatima ya maisha yako imerejea. Ina maana kile kilichokuwa kimepotea kwenye maisha yako Mungu amekirejesha kwa jina la Yesu. Lakini ndoto ya 10 ni ndoto upo unachota maji. Maji ni ishara ya baraka, neema, mafanikio, kustawi. Kuchota ni ishara ya kuchukua baraka, kuchukua neema, lakini pia kuwa tayari kushiriki kwenye zile baraka. Unapoota hivyo, ina maana Mungu anataka akuneemeshe, akubariki, lakini pia usiishi maisha yasiyo na furaha na amani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Unapoota ndoto hizi 10 usiache kuchukua hatua, funga mfungo wa siku 3, lakini pia mshukuru Mungu, mwambie Yesu asante kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu unayeweza, mwenye nguvu na mamlaka. Baada ya hapo, nakupa uhakika Mungu ataanza kufanya jambo na kukubariki zaidi. Mimi naitwa Apostle. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.